Hayo yameelezwa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid, wakati alipofanya ziara na wawekezaji wanaotaka kuwekeza sekta ya kilimo na mifugo kutoka nchini Brazil. Amesema kuwa mifugo ni lazima ikidhi haja kwa mahitaji ya wananchi, hasa ya maziwa, mbuzi, ng'ombe pamoja na kondoo. Hivyo ni vyema taasisi ikawajibika kutoa taaluma iliyo bora kwa wafugaji ili kuweza kuimarisha sekta ya mifugo nchini.
Tuwe na mifugo ambayo inaweza kukidhi mahitaji yetu hasa ya maziwa, na pili ya nyama kwa maana ya mbuzi na kondoo, na hatimaye kidogo ng'ombe, lakini zaidi hizo sekta mbili. Pili, taasisi zetu zinatoa taaluma kwa wakulima ziwe na wanyama walio bora. Maana mtu ukimfundisha kwenye mnyama ambaye sio bora, na elimu yake nayo haitakuwa bora.
Naye mwekezaji ndugu Claudio Boino amefahamisha kuwa ameridhishwa na hali ya hewa ya Zanzibar, hivyo wapo tayari kuwekeza aina ya wanyama kama kondoo, ng'ombe na mbuzi, sambamba na kuimarisha miundombinu iliyokuwepo katika eneo hilo.
But help solve all the development issues, agriculture and livestock wise. I think this is a very good start, but we need to see some more to put this thing together. But it's a very good start.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri pamoja na wawekezaji hao alipata fursa ya kutembelea mashamba ya mifugo yaliyokuwepo Pangeni, Hanyegwa Mchana na Kizimbani. Mimi ni Asha Haji wa ZBC.